Okay. Tunaanza. Au unavaa miwani kwanza?
Ya, mimi nasafisha miwani, wewe unaongea kwanza.
Mimi sianze, sinaanza direct na
Nimekuona siku ile clown pale na mtu wako mlivyokuwa.
nani? Kisugu, mama vipi?
Safi. Habari zaidi.
Salama, uko vizuri?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda, tumeamka salama. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la kumuomba kwa sababu tunaamini siku zote katika maisha kheri min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri linakuwa la Mwenyezi Mungu na jambo la shari linakuwa Mwenyezi Mungu. Ukiamka na afya njema kama hivi, basi kubwa ni kumshukuru lakini pia kumuomba.
Sawa, CAF Confederation Cup imepita kwa muda sasa. Tunaelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu NBC dhidi ya Ken Gold. Mtazamo wako umekaaje?
Ya, ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ushindani kwa sababu moja ya sababu ya mechi kuwa ngumu ukiachia King Gold ubora waliokuwa nao, lakini lazima tukumbuke kwamba King Gold hajafanya vizuri katika ligi ya NBC. Sasa hivi katika timu zote 16 King Gold wako chini. Kwa hiyo sasa hivi wanapoingia katika mechi yoyote wanaingia kama finali kuona namna ambavyo wanaepuka na janga kutoka kule chini kwenda juu, kwa sababu kujiondoa katika sehemu ya kushuka daraja. Kwa hiyo kimsingi na imani mechi itakuwa ngumu, lakini tunaambia King Gold wakaribie sana KMC, wakikaribia katika uwanja wa Machinjio. Simba tunahitaji kuchukua ubingwa mwaka huu, kwa maana mwakani kwenda kushiriki Champion League. Moja ya target yetu iweze kukamilika ili kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata pointi tatu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba Mwalimu Fadlu ashatengeneza timu yake vizuri. Otherwise ukiangalia timu yetu tumetoka kucheza mechi juzi, lakini kwa sababu mwalimu anajua kile ambacho kilitokea atafanya rotation yake. Sisi kama mashabiki tutakwenda KMC moja tukiamini kwamba tunakuja kuchukua point tatu, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata point tatu dhidi ya King Gold.
Kuna ugumu wote pengine kucheza na timu ambayo inajinusuru kushuka daraja?
Ya, ugumu upo kwa sababu una ugumu wa namna mbili. Moja, kuna ugumu kama mechi kama mechi. Lakini ya pili kuna ugumu wa wachezaji kujiangalia, wanaona namna ambavyo timu ikishuka daraja basi nasi maisha yetu tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna ugumu zaidi, lakini sisi kama Simba tumejipanga. Tumejipanga.
Hivi Kisugu, uliona vurugu ambazo zilitokea juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mchezo dhidi ya Sfaxien?
Yes, niliona.
Unazungumzaje sasa ukiwa kama mwanasoka lakini pia mwana Simba baada ya klabu yako kuweza kukumbana na hali kama ile?
Kwanza na mambo matatu ya kutaka kuzungumza katika ile issue, lakini ni mambo ambayo yanahitaji kuyazungumza kwa utulivu sana mkubwa, kwa sababu si jambo jepesi kwa namna moja ambavyo tunavyoliangalia Watanzania pamoja na waandishi, lakini pamoja na wachambuzi. Lakini leo hii vurugu zimetokea. Kwanza kabla yote tuzungumzie, kuna ripoti mbili zimetoka tofauti ambazo zimekinzana.
Ipi na ipi?
Moja, kuna ripoti ya jeshi la polisi, lakini pili kuna amri iliyotoka kwenye Wizara ya Michezo na Sanaa.
Mbili tofauti hizo.
Mbili tofauti. Aliyekuwa mamlaka ya kuchunguza jambo kwa mujibu wa sheria katiba ya nchi, polisi wanasema chanzo cha vurugu ni Waarabu, au polisi chanzo cha vurugu Waarabu. Anakuja waziri mwenye dhamana ya michezo, mzee wangu Kabudi, anasema Simba lazima waingie kwenye gharama walipe viti.
Hatari.
Kuna muda mwingine tusifikiri kwa kutumia macho, tufikiri kwa kutumia akili.
Ukiwa unamaanisha kitu gani?
Ukiapa mamlaka macho yako ndio yafikirie jambo kwa kuona, unaweza ukaenda ukafeli. Leo hii kabla sijaingia kwenye sosi ya vurugu, kuna sehemu hapa lazima nipeleke sawa sawa. Walichofanya wizara ni kuwarahisishia shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwenda kuihukumu Simba Sports. Yaani is clear. Leo CAF hawapati kuumiza kichwa. Wanaweza wakachukua ripoti tu ya serikali wakaenda wakaihukumu Simba Sports. Kwa sababu CAF wanafikiria kama serikali iliyokuwa karibu na hii timu wameona timu yao ndio imefanya vurugu na wamekwenda kuwatoza faini, sisi tunasubiria nini?
Kwa hiyo aliyopo sahihi ni jeshi la polisi ama ni wizara ya michezo?
Watajua na wao wenye mamlaka. Mimi nataka kuzungumza uasilia wangu mimi kwa uwezo wangu na uelewa wangu juu ya mambo.
Nakusikiliza Kisugu.
Wenye mamlaka kwa mujibu wa katiba kumlinda Kisugu na mali zake ni serikali. Lakini Kisugu huyu wakati anakwenda na timu ya taifa Kongo, kapigwa huyu. Godi huyu anatakiwa kulindwa na mamlaka na serikali, kenda Kongo kapigwa huyu.
Simba hawa wanaotakiwa kulindwa wamekwenda Libya, wamepigwa hawa. Leo Mwarabu anakuja yule yule anawafanyia watu vitendo viovu, amekuja ndani ya nchi yetu, anaendelea kuwepewa sapoti, fujo anaona anafanya yeye, lakini anaonekana kwamba yeye hajafanya chochote, maisha yanaendelea. Wamesema wenyewe na ushahidi upo. Kuna muda mwingine Usimba na Uyanga utabaki kwenye dakika 90, lakini lazima kuna muda lazima tuangalie usalama wa watu wetu hawa. Kuna vitu tunaweza tukachukulia simple sana, lakini vinaumiza. Katika watu waliopata athari ya mpira kupigwa, mimi nje ya nchi Kongo, ushahidi upo. Leo imagine, jaribu kufikiria kitu kidogo tu, kama Waarabu wako 18 wanaamua kuleta vurugu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika ardhi ya mama yetu Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jaribu kuleta akili wao ukiwa kwao inakuwaje?
Vurugu.
Wenye mamlaka ya kuzungumzia uhalisia vurugu zilivyofanyika na wenye mamlaka ya kutoa hukumu kwenye mpira ni shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Wakati ile mechi inachezwa, kwa mimi ninavyofahamu, CAF inaleta watu wao wawili. Mtu wa kwanza anaitwa mechi commissioner, kazi yake na control mechi, kuiangalia mechi inaendaje. Lakini mtu wa pili analetwa kwa ajili ya nini? Kuangalia usalama imekuwaje. Leo wao hawajatamka, tayari Simba ameshahukumiwa alipe viti 256.
Wizara hiyo. Tinti.
Goma la vivo hucheza vivo. Sisi bado tutaongozwa na busara, sisi tutaongozwa na hekima, na hatuna nia mbaya ya kwenda kupingana na serikali kwa sababu tunaheshimu mamlaka zilizowateua hawa.
Kwa hiyo sasa imekaaje hiyo Kisugu? Nyie kama mashabiki wa Simba, na ukitazama vurugu zilizotokea hapa, nilikuwa katika mchezo wenu wa uwanja wa nyumbani tarehe 5 Januari mtacheza nao kule kwao Tunisia. Usalama umekaaje?
Sisi tutakwenda na tutakwenda kucheza mpira. Naamini kwa namna moja au nyingine, siku zote tunapokwenda kwenye mpira tunaamini tunakwenda kwenye vita. Tutakwenda kupigana vita na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda hiyo vita. Lakini waandishi tusaidieni, wakumbusheni wachambuzi hawa, waache kuingia kwenye siasa hizi, wabaki kwenye uhalisia. Mechi ile ilikuwa live, kila mmoja amefanyaje? Ameona. Hivi inawezekana wapi duniani mtu anapata ushindi ndio mtu ambaye anaanzisha fujo? Unajua, yani aingia akilini. Lakini leo utamkuta mchambuzi amekaa kwenye mic kwa sababu anaongea, dunia hii imeshakuwa sasa sijui nimeita teknolojia, anatamka tu anaotaka yeye. Mnatukosea Simba. Leo hii hakuna mchambuzi aliyesema mchezaji ametoka kwenye pitch amekwenda kuvuka uzio kwenda kwa mashabiki alifuata nini? Yuko mchambuzi kasema? Nyi waandishi mmesema?
Mchezaji wapi wa Mwarabu wa Tanzania?
Mwarabu. Ziko picha mchezaji wa Arabu anapiga na kareti na mlinzi. Hamsemi kazi Simba kang'oa viti. Nani anaweza kang'oa viti 256 kwa dakika 4? Viti vilikuwa havijafungwa. Viti vilikuwa havijafungwa. Dakika 4. Viti 256.
Kuna namna Simba ameonewa hapo.
Kwa hiyo inaonekana sisi Simba tulikwenda na spana pale, kwa sababu vile viti vina nati ujue hivi. Kwa hiyo mimi napongeza kwanza management ya Simba kwa ukomavu na busara na hekima zinazoongoza. Wamekaa kimya katika hili. Naamini tuna watu makini, tuna Adam sio nani sio wetu Madam Zubeda, watu wajumbe ambao wamebobea katika mpira, na imani kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Mnasubiria Final say, si ndio?
Nasubiria?
Final say.
Yes. Tayari tushapigwa sisi. Fine. Tulipe viti 250.
Mashabiki mpo tayari kuchanga kwa ajili ya klabu yenu iweze kufanya marekebisho?
Klabu yenyewe inajiweza. Klabu yenyewe inajiweza, haihitaji msaada wa Kisugu wala haihitaji msaada wa mtu mwingine.
Mashabiki labda wenyewe mmeamua.
Klabu yenyewe inajiweza. Na sisi siku zote hatuwezi kukaa kupambana na kupingana na serikali, hatuwezi. Hata siku moja hatuwezi kupambana na serikali. Kubwa mimi nafikiri management itakaa, itatafakari, itaona namna ambavyo kuweka sawa hili jambo.
Kisugu, mimi nashukuru sana.
Asante, na mimi nawashukuru sana TV3 kwa kazi kubwa, kazi nzuri.